Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha mafundisho ya kutupigia mifano ambayo iliyokuwa hai haswa zama zetu za leo, mifano miwili ambao mmoja wa wema na mmoja ambao si wa wema. Akitupigia mfano akituambia mfano wa mtu ambaye wataka ushikamane naye katika kikao chako katika kheri, akituambia innama mathalu jalisu salih, hakika si lingine kufukamana na kukaa na mtu aliokuwa mwema, na jalisu sui, na kukaa na mtu mwovu, mfano wake ni nini? Kahamili miski, ni kama yule ambaye amebeba miski ama muuzaji miski. Na upande wa pili akatuelezea na wakanafikhi lkiru, ni kama yule anafuaji vyuma. Mifano miwili ndio mfano wa yale nyuma alotuambia kwamba wema na uovu. Kisha akatuambia mfano wa mwema ni mfano wa ule mwenye kubeba mafuta mazuri ama miski, ukifuatana na yeye basi atakupaka mafuta mazuri, utanukia vizuri. Na mfano wa rafiki mbaya ni mfano kanafikh kiru, ni kama mtu mfuaji vyuma, ukikaa kwake utapata harufu mbaya. Ama la zaidi, Mtume akatuambia ima utachoma nguo zako. Ni kuonyesha namna gani uzuri wa kusuhubiana na mtu mwema na mtu alokuwa mzuri, na lau utakuwa kinyume chake, basi madhara yake ni mfano huo wa kupata harufu mbaya na kuchomeka nguo zako. Ndio mfano ambao ule uko hai katika maisha yetu. Ukiwa wafuata marafiki wabaya, maana yake watakufundisha kuingia katika ulevi, watakufundisha uzinifu, watakufundisha maasi, watakufundisha kuwa mbali na Mola. Lakini kufuatana marafiki wazuri ni maana watakufundisha mema, wakulekeze kwa Mola, wakupeleke katika mwelekeo uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al afwa minkum wa asadallah.